Live and direct kutoka kwenye treni ya mwendo kasi, tuko hapa. Hii ni Onthestreet, mimi naitwa Jackiecharlz. Bana, On the Street sisi tunafika kila mahali, tunafika kila sehemu kwa ajili ya kukuletea vitu vizuri, kwa ajili ya kukuletea story nyingi ambazo zinakuwa zinapatikana kitaani, lakini pia tunakuwa na star wa kitaa ambaye tunakuwa tunazunguka naye. Leo kwenye behewa hili hapa ama kwenye treni hii hapa tuko na mashabiki wa Simba ambao wanaelekea Morogoro kwa ajili ya uzinduzi wa Simba Day, na hii ni special kabisa kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Ndio maana sisi pia tukasema ngoja bwana tutafute nafasi tuingie katika treni alafu tuone mambo yanavyokuwa. Mashabiki wa Simba wako na vibe sana. Hii ni Onthestreet, Jackiecharlz, that's my name. Nimevalishwa na Irene Designs, wanapatikana Dodoma. Niko hapa bwana, pembeni yangu niko na Mama Boko. Kabla hatujaanza chochote kile, mimi nataka tu atusalimie, tuzungumze naye kidogo. Mama Boko, shikamoo.
Oh. Mahaba, ujambo mwanangu?
Niko poa kabisa. Hicho cha shingoni nini hicho mamangu?
Hii ni starehe ya Simba.
Hicho hicho kinaitwaje hicho kwanza?
Hii ni starehe ya Simba, kibuyu hichi.
Kibuyu. Starehe ya Simba kivipi?
Yaani ladha yake Simba, ladha yake kwangu mimi ndio hii ladha ya Simba. Na leo nipo humu nasafiri, nipo ndani ya treni naenda zangu Morogoro kufanya hamasa ya uzinduzi wa Simba Day. Kwa hiyo kama unavyoniona mama hapa nimependeza na nimefurahi, nimefurahi furaha hatari.
Hii ni mara ya ngapi kupanda train? Train kama train.
Mama, hii treni ndo mara ya kwanza.
Treni mara ya kwanza?
Mama.
Hujawahi kabisa. Miaka yako yote.
Oya malaika vijana wangu yote ndo kwanza leo mama napanda treni na nimefurahi hatari mama.
Umeonaje kwanza treni yenyewe jinsi ilivyo toka tuko kule?
Yaani we acha hii treni hatari. Kila kitu humu mama, maji manake siku hizi kidogo sinywi ile kesoligi, ila maji yapo, soda zipo, chakula kipo, kila kitu. Naona leo nitafaidi.
Serikali ya Mama Samia unaiambia nini?
Yaani naikubali, naikubali, namkubali na hapa namuona Mama Samia kwenye TV humu. Yaani la tupu na mama namuona hapa kwenye TV.
Hii safari ya kuelekea Morogoro kwa ajili ya uzinduzi wa Simba Day unaizungumziaje, lakini pia unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa msimu huu hapa?
Yaani mimi hii safari nimeifurahia na nimeipenda. Na naambia mashabiki wa Simba kwa msimu huu, yani tunatoboa, tunatoboa 100 kwa 100, na ndio maana umeona mashabiki wa Simba wote tuko humu, tunasafiri. Tuna furaha na tuna uhakika wa msimu huu, ubaya ubwela kama kazi humu.
Huyo ni Mama Boko. I say humu leo kuna vitu humu. Hii inaitwaje hii?
Simba today and every day. Simba leo na kila siku.
Au vipi?
Aya.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Spider wa Simba.
Spider. Kwa humu ndani tutakuwa tunakuona unaruka.
Yeah. Yaani humu mambo yote burudani na tutakuendelea kupaa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na yeye ndo akumtanguliza ili mali tufike salama. Basi amina ya Rabbi, amina, naamini tutafika salama na msimu tutaanza vyema.
Tuoneshe vitu vya Spider kwanza vinakuwaje.
Vitu vya Spider ni hivi, yani ubaya ubwela wa mankatara kutira. Yani ubaya ubwela anayeua uawe. Sisi sio watu wa kuigaiga kwa sababu sisi ni watu wa kuanzilisha. Kwa hiyo sisi tumeanzisha msemo wa Kizaramo. Hakuna mtu mmoja aliyetoka jela, mfungwa yule amefunguliwa katika kesi ya kuropoka. Jana nasikia juzi naye ameropoka eti sijui katika nini ubaya ubwela udugu sijui umala sijui nini. Sisi ubaya ubwela kwa sababu sisi tuko Uarabuni tunaongea Kiarabu. Ubaya ubwela wa mankatara kutira. Yani ubaya umerudi, aliyeua uawe.
Bana, hii ni Onthestreet. Kuna chochote cha kumalizia?
Mimi chochote cha kumalizia, unajua Simba ndo wenye shughuli. Yaani nchi hii ukisema shughuli tu umeigusa Simba. Alafu ndo watu wengine wa kufuata wale wa kuzee wa kuiga. Kama kawaida ubaya ubwela tumeshaamka kwenye train la SGR. Na ukumbuke Simba tuna mchezaji na yeye kafana ili treni anavyokimbia. Sasa tumekuja kuwazindulia huku, huyo mchezaji wamsubiri kwenye pitch. Kwa hiyo lazima tuje kumzindua SGR anavyokimbia na kule uwanjani ndo watakavyomshuhudia SGR yupo pale pale. Huu ni ubaya ubwela bwana.
Bana, hii ni Onthestreet na leo tuko zetu kwenye train ya SGR. Tutakuwa tunakuletea matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea kutokea kwenye treni hii hapa. Leo hatutakuwa na vitu vingi sana, ila muhimu ni wewe kuendelea kutazama kwa sababu safari nzima ya kuelekea Morogoro na wanasimba utakuwa unaiona kwenye Onthestreet. Mimi naitwa Jackiecharlz, as I said bana.
Ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba Day pamoja na uzinduzi wa uzi wa mnyama. Leo hii Morogoro ni nyeupe na nyekundu. Tuko hapa kuhakikisha kwamba wana Morogoro wanafurahia uzinduzi wa Simba Day msimu huu katika mji wao.
Morogoro kumtambulisha na kumwalika hapa kwenye jukwaa msanii ambaye ndiyo atakuwa msanii mkuu katika siku ya Simba, kwa maana ya Simba Day. Yeye ndiye ambaye atakayetuburudisha siku hiyo Benjamin Mkapa. Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kutoka Kings, Mfalme, Mfalme.
Bana, sasa hivi tuko Mikumi na kama ambavyo nimekuambia toka awali kwamba hii On the Street ni special kabisa kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Tumesafiri na treni kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na muda huu hapa tuko zetu Mikumi, huku tumekuja kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa jezi ya msimu huu hapa. Morogoro pale tuliweza kuzindua wiki ya Simba Day, lakini hapa pia tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa jezi. Kuna kibegi bwana nilikuwa nakiona kinapita pita hapa, itabidi tukitafute. Hatuwezi kukifungua lakini tuone kabisa kwamba hiki ndio kibegi ambacho kimebeba jezi ya msimu huu hapa. Bro, sogea kwa hapa kidogo tupige story bwana. Watu wa Simba bwana wametoka kutoka huko mpaka hapa. Shwari?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Umekuwa shabiki wa Simba kwa muda gani wewe?
Oh, mimi sio shabiki wa Simba, mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Ah, kumbe mwanachama na shabiki ni watu wawili tofauti.
Ya, ni watu wawili tofauti. Mwanachama ni yule mwenye kumiliki kadi na shabiki ni yule ambaye yupo kwenye process za kufuatilia kadi yake ya wanachama. Kwa mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club, naitwa Athman Alfani, wananiita Ndevu Jera kutoka Wekundu wa Terminal. Tawi bora kabisa hapa Tanzania kwa ajili ya
Kadi yako namba ngapi?
namba 1694. Yeah.
Zoni kabisa, unajua 1000 na hapa tuko zaidi ya huko kitambo.
Hamna, sio. Mwanzoni zipo kuna namba 4, namba 9 na 1000.
1000 lakini nchi nzima ni wengi.
Ni kweli ni wengi. Ungejua leja yetu tuko wanachama wangapi ungejua kama tuko.
Mpo ngapi? So far, kwa sababu wewe ni mwanachama.
Wanachama wa Simba Sports Club ukiangalia kwenye reja tuko wengi, yani idadi kamili sijaipata lakini tuko wengi zaidi.
Tumesafiri kutoka Dar es Salaam tumefika Morogoro na muda huu hapa tuko Mikumi. Wiki yenu inaanza, una jambo gani la kuambia mashabiki sasa na wanachama wenzio?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumetoka Dar es Salaam kwenye saa 12 alfajiri tukafika Morogoro kwenye saa 1:30. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu ni watu ambao katika taifa hili ni mtu wa pekee ambao amejitoa kweli kweli kuweza kufanikisha safari kama hizi, japokuwa marehemu rais aliyetangulia mbele haki basi aliweza kuonyesha njia, mama akaamua kupita nazo. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Pia tuna mambo haya ya Simba Day, nadhani sisi ni waasisi katika taifa hili. Tuna vilabu vingi sana zaidi ya 16 kwenye ligi kuu, lakini Simba ndo waasisi wa matamasha kama haya. Na obviously ukiwa muasisi wa matamasha kama haya kila mwaka lazima utafanya kitu bora zaidi. Mwaka jana kama unakumbuka kibegi kilizinduliwa katika mlima wa Kilimanjaro, lakini ni moja kwa ajili ya hizi hizi national park zetu, yes. Na mwaka huu tumeamua kuja katika mbuga za wanyama za Mikumi kwa ajili ya kuipa high up na nchi yetu kwa ajili ya masuala mazima ya kiutalii, lakini pia ni kwa ajili ya kusherehesha wiki ya Simba Day ambayo tunaweza kuifanya tarehe 3 mwezi wa 8 kwa ajili ya Simba Sports Club. Yes.
Bana, tuko zetu Mikumi hapa na tutakuwa tunaendelea kupiga story na mashabiki na wanachama. Nimeambiwa kuna tofauti kati ya shabiki na mwanachama, so tutaendelea kupiga nao story. Kwema?
Kwema mambo poa.
Uko poa? Umetokea wapi wewe, Dar es Salaam au hapa hapa Morogoro?
Pale ametokea hapa hapa Morogoro Mikumi.
Au sio?
Ndio.
Ilikuwaje ukasema leo bwana mimi hata kazini siendi, ngoja tu nikaungane na wanasimba wenzangu?
Unajua kuna kitu ambacho kimetufurahisha zaidi na zaidi kutokana na usajili. Usajili safari hii kiboko. Yaani kama ni ubaya ubwela, yaani ndio mahali pake sasa. Tunaenda kukimbiza ile mbaya.
Unaamini kabisa sasa hizi makombe ya kwetu?
Makombe yote tunachukua kuanzia jamii, tunabeba kila kitu. Yaani
Bila kwetu.
Bila ubishi letu hilo, bila kupinga, kupinga hayupo,
nani tunaanzia jamii mpaka ligi kuu, mpaka shirikisho tunabeba.
mpaka yenyewe, mpaka kieleweke, mpaka shirikisho, mabena mabena tu wenyewe tu.
Unawaambiaje mashabiki ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa, hatujapata nafasi ya kuzunguka nao, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao umewakilisha?
Ninasema hivi, wajiandae na wahakikishe tonge tunalo liko mdomoni tunalila. Yes.
Bana, bado naendelea kuzunguka hapa kabla hatujaingia huko ndani kwa ajili ya uzinduzi wa jezi ya ligi hii hapa ya msimu huu hapa. Nitakuwa bado naendelea kukupa matukio ambayo yanakuwa yanaendelea. Mwijaku, tumetoka Dar es Salaam tumefika mpaka Morogoro. Ulikuwa umevaa kispider spider fulani hivi. Sasa hizi umeshabadilisha kodi.
Yeah. Kwa sababu tupo kwenye uzinduzi na sasa tunakuja mbugani, sije nikawatisha wanyama. Kwa sababu ile nguo nilovaa nikifanya hivi na paa. Nikifanya hivi baadaye tukirudi nitakuonyesheni. Nikifanya hivi, nikifanya hivi na paa. Naruka juu.
Upo kama mhamasishaji au upo kama nani?
Mimi ukiachilia mhamasishaji ni shabiki wa Simba. Lakini pia ni kijana ambaye naipenda Simba. Kwa hiyo mimi nasimama popote Salim Try Again alipokuwa mimi nipo.
Msimu huu hapa makombe vipi?
Nisikufiche, maana ubaya ubwela, maana yake tajiri kainua mapanga. Yaani tajiri kainua mapanga. Niwaambie nyendo zao zote tunazijua. Yaani wakiweka unyayo tunaweka, wakiinua tunaweka, wakilala makaburini tunalala, wakilala mtoni tunalala. Yaani sasa hivi ubaya wakinunua tunanunua. Tajiri tumwambia tia hela. Na tajiri kaambia DC nakupa hela.
Umeshapewa?
Mo unamchezea. Mo kanipa maokoto.
Mpaka sasa hivi una kama shilingi ngapi?
Mo kanitia maokoto ya maana. Kantupa ngombe Mwijaku. Sasa hivi nimeamua, nimefunguka kibunda, nimefungua. Mimi tajiri sio tajiri, nikamwambia tajiri, akafunguka kibunda. Akaambia shika mzigo, nikasema yuko vizuri wewe usiniambie kitu kuhusu Mo Dewji.
Sasa hivi hapo Mwijaku
Hapa kuna Mo Dewji, hapa kuna Salim Try Again, watu wa maana wawili. Kwanza usajili umeuona mdogo wangu. Timu wachezaji wote ni kuanzia miaka 20 kushuka chini. Saizi wako Misri, Waarabu wamekaa wanashika kichwa. Nilikuwa naongea na Shabalala, naambia Mwijaku,
wanawasema kwamba kwa nini mmesajili wachezaji wengi wana dread dread?
watoto, sisi tunasajili watoto ambao wa mwaka 2000. Tulia. Watoto wa 2000, wanasema kwa nini mpata watoto wa 2000? Wale ni watoto wa 2000, damu inachemka wa moto.
Uko vizuri.
Unauliza mimi nilikuwa naongea na Shabalala, anaambia DC huku Misri kazi yote nchi nzima imesimama, najiuliza hii timu kweli imetoka East Africa? Wanakataa.
Shangaa.
Namna wanavyo dribble mpira, akachukua moja, akachukua mbili, wanakataa. Naambia vipi? Kapombe anasema, naambia Kapombe haamini kinachotokea. Wanaambia Kapombe ni missionary. Kapombe ni missionary, si mtoto wa Kigoma ule. Shabalala si Mzalamu wa Dar es Salaam. Wanamlaumu, wanaambia Shabalala sio Mtanzania. Naambia jamani, hii timu inatoka Tanzania. Kwa hiyo wakae mkawakula. Msimu huu chochote tutakachofanya tunakifanya. Na malipo ni hapa hapa duniani. Dhambi inaanza kuwatafuna. Sasa hizi wanahangaika Kisutu. Hiyo ni dhambi inawatafuna.
Waambie sasa watani wenu wajaji.
Kwa hiyo itawatafuna sana dhambi walizokuzifanya.
Watani wa jadi unawaambiaje?
Niwaambie kabisa kama wakileta timu mawili, wachague waende Kisutu walete uwanjani. Wakileta uwanjani tunazirudisha tatu zile. Wakiamua, mimi kwa ni washauri, wabebane wote na mabasi yao waende Kisutu. Wakalie. Umeshaona?
Sababu
Wakileta timu uwanjani tunaumiza. Sasa hivi sisi tunakaa tunaandaa timu, wanakaa wanawajibu mahakama. Sasa huoni vitu viwili tofauti. Na nisikufiche, mtu yote ukiwa na kesi Kisutu huishi kwa amani. Wanajifariji kwenye mtandao, hawaishi kwa amani. She ukipokea oda ya mahakama, hakuna mtu alipokea oda ya mahakama akawa comfortable. Hata uambiwe tu unadaiwa. Wallahi wa billahi nakwambia ulali kwa la. Huyu mtu kanipeleka mahakamani, unawaza. Sasa hivi wana pressure, wanajifariji mitandaoni tu, wanapost, wanacheka, lakini ndani ya mioyo yao wanajua kinachotokea. Wampe mzee watu timu, si tuifunge kama kawaida. Wao walichokuwa nakifanya mzee hataki. Huwezi kukaa msimu mzima unanunua mechi. Sasa hivi tajiri kaikera, wakinunua wananunua.
walikuwa wananunua. Bana, niko na Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba. Toka asubuhi tuko naye na mpaka muda huu hapa tuko zetu Mikumi. Mpaka sasa hivi umeshabadilisha jezi mara ngapi hizi?
Mara mbili. Nilianza na nyeupe, nimebadilisha sasa hivi na nyekundu.
Hii imeandikwa Simba Soka 2024 2025.
Ubaya ubwela. Sasa hiyo ubaya ubwela ukiwa na kitambi ndio inakaa vizuri. Sababu inakuja kwa mbele hivi.
Maneno yako hayo wago unatoa wapi Ahmed? Hebu tuambie. Unajua umekuwa una misemo mingi sana na imekuwa ikisambaa sana mtaani huko, Waswahili tunaitumia sana.
Si mashine ya kuongea. Sasa mashine ina uwezo wa kufanya kitu chochote. Ina uwezo wa kuchakata jambo lolote. Ndio maana halisi ya mashine ya kuongea. Yes, kwa hiyo mashine inaweza ikazaa ubaya ubwela, mashine ikazaa lolote, yani hivyo yani.
Au sio? Tumesafirishwa bwana na Simba, watu ni wengi sana. Gharama ambayo imetumika hapa imetoka kwenu ama kuna mtu ambaye ameweka chochote? Ila Ahmed.
Dada yuko sawa sawa. Dada na nyama.
Lakini si umeoa Ahmed?
Sawa, ndo nisiangalie.
Hii safari yote watu wote ambao tumeshiriki hapa, Bajeti yake ikoje na ni bure? Tumetoka na treni kutoka Dar es Salaam, Morogoro, sasa hivi tumeingia Mikumi.
Ya, bajeti yake ni kubwa, lakini Simba ni taasisi kubwa na tumekuwa na wadhamini, tumekuwa na Vodacom, tumekuwa na Pilsner, tumekuwa na Mbet, wote kila mmoja ameweka fedha zake hapo na sisi tukatumia fedha hizo kwa ajili ya kufanya jambo hili kubwa. Nafikiri hii inaweza ikawa ndio ugeni mkubwa hifadhi ya Mikumi inayopokea tangu hifadhi hii imeanzishwa miaka 60 iliyopita. Kwa hiyo ni mipango ya Simba, na Simba tunapoamua kufanya jambo tunataka kulifanya kwa ukubwa wake ili kuitikisa nchi ifahamu ya kwamba Simba kuna kitu anafanya.
Msimu huu hapa tumejipanga vipi Simba?
Msimu huu ni ubaya ubwela, ndicho ambacho tumepanga kufanya msimu huu, kwa maana ya kufanya makubwa, na tayari maandalizi yote yamefanyika kwa maana ya timu kwa sasa iko kambini ikiendelea na program ya mazoezi na kila kitu kinakwenda vizuri sana. Imani yetu ni kwamba msimu huu tunategemea kufanya makubwa sana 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 sana.
Wachezaji umekuwa ukiwapamba sana, mashabiki huko wanasubiri uwanjani.
Ya, ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu. Muda ukifika kila mmoja atashuhudia kile ambacho ninakisema. Nikisema Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa hatari, ni mchezaji wa hatari kweli. Nikisema Joshua Mutale ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri kweli kweli. Kwa hiyo kila kitu ninachokizungumza na kimaanisha kwa ubora wake.
Safari yetu hii yote tumekuja kuizindua Simba Day, lakini pia kibegi kile.
Ya, tumekuja kuzindua jezi mpya ya Simba huku Mikumi, lakini Morogoro ilikuwa ni maalum kwa ajili ya uzinduzi wa wiki ya Simba. Kwa hiyo yes, tuko Mikumi sasa, tumekuja kwenye tukio letu la mwisho ambapo kutakuwa kuna mechi hapa ya kirafiki baina ya mashabiki wa Simba kwa Simba, na baada hapo tunakwenda kwenye uzinduzi wa jezi.
Nataka cha mwisho cha kuambia mashabiki na wanachama wa klabu hii hapa ya Simba cha kutarajia msimu huu hapa, makombe yarudi na vitu vingine kama hivyo, kwa kumaliza.
Ya, msimu huu na mengi mazuri sana, yani tena sana, na wanasimba wataanza kuyaona hayo mengi mazuri kuanzia tarehe 3 tu ya mwezi wa 8. Baada ya hapo tutahamia tarehe 8 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo itakuwa ni mfululizo wa wiki moja ya mambo mazuri ndani ya Simba Sports. Kiufupi ni kwamba tumejipanga kuhakikisha kwamba tunarejesha heshima yetu, tunarejesha mataji yetu, na tutakwenda kuyachukua kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo na aina ya maandalizi ambayo tunafanya na kwa namna ambavyo tumejizatiti na kujidhibiti msimu huu.
Tuliahidi kwamba tutakuja Mikumi na kuandika historia. Mzee Dalali kusimama hapa ni kiwakilishi cha matawi yetu na wanachama wetu na wapenzi wetu walioko majumbani. Tunaandika historia nyingine tena ya kuja kuzindua jezi kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi. Jamani, sisi wote tuko wapi hapa? Ehe. Naomba nizindue alafu nitakipa mashine ya kuzungumza mzee wa ubaya azungumze zaidi. Kwa Sunderland, kwa kuwa wewe ndio kit supplier wa mwaka, naomba sasa uanze kutoa jezi ya kwanza, mkabidhi mzee Dalali na watu waione. Muda umefika.
Tumetimiza malengo ambayo tuliyakusudia, lakini tumetimiza malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea ya kufanya uzinduzi katika mbuga ya wanyama ya Mikumi, na kila kitu kimekwenda vizuri, na hatimaye jezi rasmi ya mnyama sasa iko mikononi mwa wanasimba wenyewe. Kwa upande wangu jezi nimeziona ni jezi bora sana. Kila mmoja ana nafasi yake ya kusema ipi ni jezi bora kwa upande wake, lakini nimeziangalia jezi zote za safari hii zote tatu, na niseme tu ya kwamba ni jezi zenye ubaya ubwela mwingi kweli kweli.
Hili On the Street kutoka Dar es Salaam, Morogoro hadi Mikumi bwana, tumefika huku kwa ajili tu ya kushuhudia kile ambacho klabu ya Simba imeweza kukiandaa. Mashabiki hawa wote ambao umekuwa ukiwaona wamesafirishwa bure kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, lakini pia wameweza kupata nafasi ya kuingia hapa Mikumi. Unajua wengine ndio mara ya kwanza wanapata nafasi ya kuingia hapa na kuona wanyama na vitu vingine kama hivyo. Hii ni On the Street Ilikuwa ni special kabisa kwa ajili ya mashabiki wa Simba na tukio lao hili kubwa ambalo wamekuwa wakilifanya siku ya leo kuanzia Dar mpaka Morogoro. Mimi naitwa Jackie Charles, nimevalishwa na Irene Design, shati fulani kali na suruali fulani kali kabisa, kiatu kinatoka Rabakali Kariakoo. Big shout sana kwa Juma Lux producer, lakini pia vile vile ndio cameraman wangu amehakikisha unapata matukio yote ambayo yamekuwa yakiendelea tangu tunaanza safari hadi muda huu hapa. On the Street ni kila Jumatatu na Alhamis saa 12 jioni hadi 12:30. Instagram mimi natumia Jackie Charles, kila kitu utakuwa unakipata pale. Baadaye enjoy.